Kifo cha mzee Kibao wa Chadema ambaye alitekwa na kuuawa kimeendelea kumuumiza zaidi mwanamuziki Roma ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani. Roma aliandika kutokana na kifo cha mzee huyu kwa masikitiko makubwa, akaandika maneno mengi kweli kweli. Lakini bado Roma alipoweza kuandika maneno hayo alikaa muda mchache, na siku ya hii leo tena ameamua kuandika mengine mapya kuhusiana na kifo cha mzee huyu wa Chadema Ali Kibao. Roma kaandika maneno haya, mimi nanukuu katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Tatizo lako unaongea ongea sana kuusema utawala. Wewe ipo watakuteka tu, maana unaropoka ropoka sana. Oya, acha kuandika andika mitandaoni kukosoa viongozi, utapotezwa. Hizo ndio kauli watu wengi wanaambiwa na wanaamini wanaofanya hayo ndio target ya watesi. Sasa nikuulize, umewahi kuona mzee Kibao akiongea ongea mtandaoni kukosoa? Umewahi kuona akiandika andika mtandaoni kuusema utawala? Kwanza watu wengi ndio wamemjua baada ya hili tukio. NB, hata ukikaa kimya hauko salama. Nobody is safe. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Roma Mkatoliki, mwanamuziki huyu ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani. Anasema kwamba watu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wanasema kuwa usiongeongee, usilopokelopoke, wala usiseme chochote, bora ukae kimya. Sasa Roma akauliza swali, je, uliwahi kumsikia mzee huyu Kibao amezungumza chochote? Ama uliwahi kumsikia mzee huyu kaandika chochote katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Roma akamaliza kwa kusema kwamba hata ukikaa kimya hauko salama, nobody is safe. Inaonekana kabisa kifo cha mzee huyu Roma Mkatoliki kimemuuma zaidi. Ikumbukwe tu ya kwamba Roma ni kutoka Tanga na mzee huyu ni wa Tanga. Ndiyo maana kifo hiki kimemgusa kweli kweli, kwa sababu ni mtu kutoka nyumbani kwao. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kwa kile ambacho amekiandika Roma? Wewe unaona mtazamo wako ni upi? Andika hapo katika sehemu ya comment.